Aise, Tanzania tunapoteza misingi yetu, tamaduni na miiko. Kizembe tu. Kwanza nina hasira, ngoja kuongea kwa huku kwanza. Kiukweli Makonda amebadilika sana. Zamani ukimwona konda unasema yes, huyu ni konda. Unakuta jicho nyanya hivi jekundu, lipsi nyeusi, sauti imetepeta, akamwambia Tandale. Akipiga zile coin zile ngele ngele, unatoa 500 ongei sana. Abishani. Konda muda wote suruali inashuka hivi anapandisha juu. Inashuka anapandisha. Sasa hivi konda na kitambi. Konda ya kondi. Isha hata jina lako basi konda. Konda zamani kama hajasoma kabisa kaishia la pili. Kamia kwenye ukonda. Sasa hivi konda amepata 3 ya mwisho. Form 4. Konda anajua tripod stand. Ila sasa hivi Mwenge stand. Mnaacha miiko yenu. Inaniuma mimi. Ila hakuna kitu kinasuuza moyo kwenye daladala kama upate siti ya mwisho kwenye kona kule, halafu unashuka kituo cha mwisho.
Hii ni maajabu.
Halafu una earphone hapo, una bando, halafu chaji 96 kuelekea 100 huko. Yaani unakaa tu pale unaona watu wanapanda na kushuka. Wanaambiwa si oya begi mbele mwanafunzi, begi mbele, begi mbele. Wewe relax tu. Ila ukipata siti hii hapa, yaani mtu anafungua mlango anakuona hapa. Usipoachia siti wewe hauna utu wa Kitanzania wa kusaidia wazee na wajawazito na wanani. Hapo vijana ovyo anakuambia oya usimwangalie usoni. Ukishamwangalia tu huruma imekuja. Muda wote hapo hivi akikaa hapa na kuna mwanangu Shebilumbi aisha kujipigia simu Mwenge mpaka Mbagala ili asiachie siti. Alijipigia halo. Sasa sipokeagi simu. Wewe unapokeaga. Ana uhakika pakishaangalia hivi ameachia siti. Vijana wajinga sana. Ila hakuna kitu kinauma kwenye daladala kama umepambana umepata siti alafu konda akawafaulisha.
Hii ni maajabu.
Umetulia zako unasikia wewe mimi ni gari hili. Alafu wanaanziaga kwenda wale wa mbele wale. Unakuwa mwisho unaenda kusimama huko. Inauma. Unafaulishwa na mtu kaishia la pili. Kisayansi kabisa haijakaa sawa hiyo. Alafu sasa ombe sasa upande daladala, alafu konda au dereva mwanao yani. Kwanza unakuwa hutaki siti. Unakaaga hapa hivi. Unapiga story au yule nani kazi imemfundisha mimi yule. Dereva anakwambia acha utani unamsaidia konda. Oa oa wako kusoma. Begi mbele, begi mbele. Unakuwa kama utawala yani kwako yani. Umenipata? Ila mimi kiukweli nikiona watu wanagombana kwenye daladala silaumu mtu. Naelewa. Kuna muda hasira zinapandaga tu. Ushai kusimama kwenye daladala umeshika bomba masaa matatu. Alafu mtu akasema konda niache hapo mbele. Ile siti yake unaizingira hivi, unasema hapa akishuka nakaa mimi hapa. Alafu ile anakaribia kushuka anamwambia jirani yake, "Wa nani wa ukae? Njoo ukae." All in all, tunawapenda madereva, tunawapenda makonda, mnatusaidia kwenye usafiri. Ndio maana mimi nataka niwalinde. Nawalinda na nini? Na bima ya magari kutoka NIC, National Insurance Corporation. Na walindaje sasa? Bei rahisi sana kama ukitaka bima ndogo. Kwa gari za abiria za ndani ya mkoa ni rahisi sana. Siti moja 15,000. Kwa hiyo kama gari lako la abiria ndani ya mkoa wako lina siti 20, unachukua 15,000 mara 20, bima ndogo mwaka mzima. 300,000 hiyo mwaka mzima. Lakini kama gari lako ni la abiria lakini la kwenda mikoani, kutoka Dar kwenda Mbeya, kutoka Dar kwenda wapi, ni rahisi sana. Bima ndogo 30,000 mara idadi ya siti. Kama siti 20, 30,000 mara 20, 600,000 mwaka mzima. Hiyo ni kwa ajili ya third party, bima ndogo. Third party ni nani? Ni abiria wako wa ndani au mtu wa nje uliyegonga mali zake au yeye mwenyewe. Unamcover kosti zake zile. Lakini abiria nawakumbusha, mkipewa tiketi kaeni nazo, kwa sababu kwenye bima hicho ndo kidhibiti chako. Nilikuwa kwenye hili gari nikapatwa na madhara haya hapa, naomba nipate fidia. Mmenipate? Lakini ukasema hutaki bima ndogo, unataka bima kuwa comprehensive, ni rahisi pia. Unachukua bei ya gari ulionunulia unazidisha mara asilimia rate ile, 8% mara nyingi kwa gari za abiria za ndani ya mkoa na za kwenda mikoani, halafu unajumlisha na 15,000 mara idadi ya siti kwa gari za abiria za ndani na 30,000 mara idadi ya siti kwa gari za abiria za kwenda mikoani. Simple. Uzuri sasa wa comprehensive ina cover abiria wa ndani akipata madhara. Kumbuka inabidi uwe na ticket ili upate fidia. Inamcover mtu wa nje aliyegongwa na gari au mali yake imegongwa, inakava chombo chenyewe, gari lenyewe. Inamcover dereva akipata madhara, inamcover mpaka konda. Sijui umenipata vizuri hapo? NIC insurance hiyo. Kwa chaguo ni lako. Uweke comprehensive au third party bima ndogo. Karibu sana nani wewe Shebilumbi, naomba usogee vizuri. Napiga.